Nisikize vizuri. Kuacha kutoa tahadhari na kutoa maelekezo katika utimilifu wa mapenzi ya Mungu au hatima Mungu alikusudia. Sauti ya Mungu mara nyingi tumeona ikiepusha watu na uharibifu mkubwa sana. Lakini wale waliosikia ndio waliookolewa, wale waliokaza shingo zao uharibifu uliwakumba kwa ghafla. Nitakupa mfano mmoja kwenye Yeremia 25 mstari wa 6 na 7. Wana wa Israeli, watoto wa Mungu, wakati wa utawala huo Nabii Yeremia Mungu alipomwinua, anasema watoto wa Mungu hawakusikia sauti ya Mungu, wakaamua kuabudu miungu mingine na wakajitengenezea uharibifu wao wenyewe. Watu wa Mungu walileta uharibifu wao wenyewe kwa kutosikia sauti ya Mungu. Watu wengi leo duniani wanauliza swali, kama Mungu yupo na Mungu wa rehema, Mungu wa msamaha, kwa nini anaruhusu uharibifu unawapata watu? Kwa nini anaruhusu Adamu na Eva uharibifu wapate? Si alijua kwamba Yesu anautangaza mwisho, anaona mwisho kabla ya mwanzo? Jibu ni kwamba Mungu ameweka free will, ameweka uwezo wa kufanya maamuzi na uchaguzi ndani ya mtu, uwezo wa kuamua. Ila kabla hujaamua, Mungu waga lazima akuambie hichi ni chema, hichi ni kibaya. Uamuzi uko ndani ya mtu mwenyewe. Matokeo ya uchaguzi wa uamuzi mtu atakaofanya, yale matokeo yake, akifanya chaguzi iliyo njema, matokeo yatakuwa ni mazuri. Akifanya chaguzi au maamuzi yaliyo mabaya, matokeo yoyote yale, yawe mazuri au mabaya, mwanadamu hawezi akacontrol. Ijapokuwa ana nguvu ya kufanya uchaguzi na maamuzi ndani yake, ila kucontrol maamuzi hana. Kwa hiyo maisha wengi wanaoishi hivi leo ni matokeo ya maamuzi au uchaguzi mtu aliyeamua. Ni aidha mtu binafsi au mtu aliamua huko, aidha ni mzazi au mtu fulani, maamuzi yake yakaleta uharibifu hata kwa wale ambao wamemzunguka, hata kwa watu wa nyumbani kwake. Walipoisikia sauti ya Mungu, wakaacha kuabudu miungu mingine, wakamgeukia Mungu wa pekee wa Israeli. Rehema na neema ya Mungu ikaambatana nao na Mungu akaonekania. Ule uharibifu na yale mauti na ule ubaya ukawavuka, ukawa mbali na maisha yao. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa asubuhi ya leo. Nisikize vizuri. Mfalme Daudi, Nabii Daudi anasema kwenye Zaburi 29 mstari wa 4, anasema sauti ya Mungu ina nguvu na ina utukufu, ina adhama. Sauti ya Mungu, ndani ya sauti yake Mungu anapokuwa anazungumza, ndani ya sauti ya Mungu kuna nguvu na utukufu. Mabadiliko yoyote yale ambayo yanapaswa kutokea ndani ya mwanadamu, lazima mwanadamu aisikie sauti ya Mungu. Hatua yoyote ile ambayo mwanadamu anapaswa kufika kwenda mbele na kufika hatima yake, hawezi akafika nje ya sauti ya Mungu. Ndani ya maelekezo ya sauti ya Mungu ndipo kuna utimilifu wa ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Kuna utimilifu wa hatima za maisha yetu. Kwa hiyo kitu ambacho yeye aliyezaliwa mara ya pili, mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo, kitu ambacho ni kikubwa tunapaswa kuwa ni mtaji wetu, ni kitu cha thamani, ni kuisikia sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu tunapoisikia kwa namna yote ile, ni dalili kwamba roho zetu zipo hai, kuna uhai ndani yetu. Ukiona uoti ndoto, haupati maono, ukiona watumishi wa Mungu hakuna mpendwa wote anayekuonya, anayekuambia habari kwamba Mungu amemwambia ABCD. Ukiona unasoma neno la Mungu na usikii sauti yote ile katikati ya neno la Mungu, jua mpendwa, ndani yako kuna mauti kubwa sana imeenea, na uharibifu unaweza ukatokea wakati wowote ule. Ila hata kama ni mdhaifu, lakini still kuna sauti ya Mungu, ujue kuna rehema za Mungu bado ziko na wewe. Ndani ya sauti ya Mungu kuna nguvu na kuna adhama, kuna utukufu. Muda wote mtu anapokuwa katika hali ya unyonge na udhaifu, mtu anapokuwa katika hali ya aibu, kuisikia sauti ya Mungu kunafanya ule utukufu wa Mungu kumrejesha katika ile hali ya awali, kumtia nguvu na kumnyanyua na kumfanya tena kuwa imara. Sauti ya Mungu ni mtaji kwa watu waliofanyika kuwa viumbe vipya. Tunaenenda sio kwa kuona.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Imani huja kwa kufanyaje? Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia sauti ya Mungu, neno la Kristo. Kwa hiyo kama tunaenenda kwa imani, inamaanisha kuenenda kwangu mimi na wewe, lazima hatua yangu mbele lazima iongozwe na sauti ya nani? Na Mungu. Amesema kwenye Waibrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 36 mpaka 39, umeshaandika. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa lugha rahisi, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa kusikia, maana imani huja kwa kusikia. Mimi kuendelea kuwa hai, kuendelea kuwa active, kuendelea kuwa imara na nguvu ya ushindi katika ulimwengu wa roho, kusikia kwangu ndio kunanitia nguvu. Siku nikiona sioti ndoto, sipati maono, sisikii sauti ya ndani, najua kwamba kuna namna sijakaa vizuri na Mungu. Najua tayari mauti imeenea ndani yangu. Lakini kama napata hizi sauti, napata hizi alarm, najua kwamba nipo hai. Rehema za Mungu still ziko na mimi. Yuko mtu mmoja ambaye sauti ya Mungu ilikata ndani yake, anaitwa Mfalme Sauli. Biblia inasema Mungu hakuruhusu hata manabii wakazungumze naye. Alikata manabii. Alikata ishara. Mwanadamu ameongozwa, alipoumbwa mwanadamu ameongozwa na ameumbwa katika namna ambao lazima apate taarifa fulani zimuongoze. Aidha atazipata kwenye nuru au atazipata kwenye nini? Kwenye giza. Mfalme Sauli akahaha, hakuna mtumishi wa Mungu wote akuja kumwambia habari yote katika kiti chake cha ufalme. Ilibidi sasa atoe agizo, naomba nitafutieni waganga, walozi, nitafutieni washirikina wenye roho ya pepo ya utambuzi, angalau aniambie chochote kile. Mwanadamu ili awe hai lazima apate taarifa, lazima asikie. Usiposikia kutoka kwa Mungu, chanzo cha giza kitakupa taarifa. Mwenye haki wangu anaishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki wangu anaishi kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Sikio letu la ndani ni mtaji mkubwa sana katika imani yetu katika Kristo. Mungu kuna mambo mengine anatuepusha uharibifu usitupate. Kama huwezi kusikia na kupata tafasiri ya hicho Mungu anachofunulia, ya hizo ndoto na hayo maono na hiyo sauti ya ndani, uharibifu utakukumba kwa ghafla, angali Mungu ashasema tayari. Mungu anaweza kukupa taarifa akakuepusha na mtu fulani kufanya naye deal, kufanya naye partnership. Akakwambia, akakupa tahadhari, huyu atakudhulumu, huyu sio mtu mwema. Kuisikia sauti ya Mungu sio kutumika kanisani, sio kwa ajili ya mitume na manabii na wainjilisti na walimu, sio waliosimama madhabahuni tu. Kuisikia sauti ya Mungu ni kwa kila mwenye Mungu ndani yake. Unaweza ukaitumia hata kwenye biashara, unaweza kutumia hata kwenye mahusiano, unaweza kutumia hata kwenye uwekezaji, ukaitumia katika namna yote ikakuepusha na uharibifu fulani. Mwanzo 41, Mwanzo 41. Kuna wakati fulani Yakobo alipokuwa nyumbani mjomba wake Labani, Mungu akamwambia toka, sio muda kukaa kwa mjomba wako sasa hivi, nenda Kanaani. Halo, kaenda kufuata mke. Mungu akamwambia ni wakati sasa kufanyaje? Wa kuondoka. Hata Paulo na Sila kuna wakati walikuwa wanataka kwenda Asia kuhubiri wakati fulani, lakini Biblia inaniambia Roho Mtakatifu alifanyaje? Aliwakataza akawazuia. Akasema nataka nitende fulani. Kuna namna muda mwingine unaweza kusukumwa kufanya jambo fulani, yamkini likaonekana la kimungu, lakini tunapaswa kupata go ahead kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tukienda pasipo kupata go ahead Roho Mtakatifu, tutaenda kwa akili zetu na tutatumia nguvu zetu. Tuko sawa sawa? Tumwige Yesu Kristo ambaye ndio mfano, ndio role model wetu. Anasema sijafanya lolote ile pasipo kuona na kusikia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni eneo la kazi, usifanye movement pasipo kusikia au kupata maono kutoka kwa Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa asubuhi ya leo.